Mapema hii leo kumekuwepo na taarifa iliyoleta taharuki katika eneo la Makumbusho jijini Dar es Salaam ambapo inamhusisha wakili Alphonce Lusako. Na kutokana na taarifa hiyo kusambaa katika mitandao ya kijamii, msemaji wa jeshi la polisi David Misime amesema taarifa iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii, jeshi la polisi lingependa kulitolea ufafanuzi ili isiendelee kuleta taharuki ambayo si ya lazima. Ni kweli askari polisi walifika eneo hilo kukamata mtuhumiwa anayejulikana kwa jina la Emmanuel Mweta ambaye awali alikamatwa na baadaye kudhaminiwa, aliruka dhamana kwa muda mrefu. Leo Desemba 5, mlalamikaji alitoa taarifa polisi kuwa amemuona mtuhumiwa huyo, ikabidi askari wawahi haraka kumkamata. Tunaendelea na uchunguzi kubaini nini kilichomfanya aliyetajwa kwa jina la Alphonce Lusako kukimbia kisha kujirekodi voice note na kuirusha kwenye mitandao wakati sio yeye aliyekuwa anatafutwa na askari, na waliofika pale walijitambulisha kwake na kumweleza wamefika pale kwa nia ya kumtafuta Emmanuel Mweta. Ni taarifa ya jeshi la polisi ikielezea kuhusiana na taharuki hiyo na hali ilivyo kwa sasa.